Hatua moja sasa anakwenda hatua nyingine kwa ajili ya zoezi la upimaji wa damu. Ni zoezi la awali limeshakamilika, sasa zoezi pekee lililosalia ni kwa ajili ya kwenda kupima. Ali unaitwa kule.
Aelekee kwanza kule.
Mfuko hapa eh?
Na anakwenda kuchukua mfuko rasmi huo kwa ajili ya kuchangia damu. Na kama unavyoona anaandikiwa mfuko wake, anaambiwa huu ndio utatakiwa kutolea damu na serial namba yako ni hii hapa, na utatakiwa kukamilisha ili zoezi la uchangiaji kwa muda. Na anakabidhiwa kadi yake kwa ajili ya kupewa huo mfuko na mhudumu wa afya ambaye yupo kwenye eneo hili, na amesimama kama unavyoona anasubiri. Mhudumu wa afya anachukua mfuko, anamwambia ALLY Kamwe, huu ndio mfuko wako kwa ajili ya kwenda kuchangia. Uko tayari? Anapewa na maji yake moja kwa ajili ya kwenda kuchangia. Anaenda
Lakini umerudi nyumbani, tumekupokea na hii ndio timu ya wananchi Sheikh. Hii ndio timu ya watu wa ungwana, timu ambayo inajali na kuthamini watu wengine. Kwa hiyo hujachelewa. Karibu sana nyumbani na Jumapili tunakukaribisha Benjamin Mkapa. Asante sana bwana.
Huyu ni ambaye alikuwa ni shabiki wa mtazamaji wa Manara TV. Huyo ni Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, naye amejitokeza hapo kwa ajili ya kukamilisha zoezi la uchangiaji wa damu eneo la zamani Kaunda, kwenye eneo la jengo la Jangwani hapa, na watu wengi wamejitokeza, watu mbalimbali wamejitokeza, lakini yeye kama mhamasishaji ambaye aliwahamasisha watu
Tutahojiana baada ya kutoa, ngoja kwanza.
Tutakwenda kukilia.
Ngoja, unamuoja unafikiri atatimiza vigezo? Anaishi hapa hapa huyu.
Ah, vigezo tayari.
Anaishi hapa hapa huyu.
na
Kilo tayari. Engineer alikuwa na mashaka na wewe.
Engineer, mimi kilo zangu bwana ni nyingi kuliko za Alwatan. Yaani mimi ni mzito kuliko Alwatan. Ndio ujue huyu ni kama mkate boflo tu. Mkubwa lakini mifupa haina nguvu. Kutoka mtaalamu wangu.
hayo ni maneno ya Ali Shaban Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye amejitokeza kwenye eneo hili la jengo la Jangwani kwa ajili ya kuchangia damu kwenye eneo hili. Yanga wanaendesha zoezi hili kama ni sehemu ya hamasa kwa ajili ya watu wote kuchangia na kuwaita mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao utakuwa ni mchezo wa do or die, kwa maana mchezo wa kufa kupona. Na ALLY Kamwe kama unavyomuona anafanyiwa vipimo na hapo anachukua damu yake ya mkono kwa ajili ya kukamilisha vipimo kujua kwamba vigezo vyake vinatosha. Dokta anamchoma, unamwona anashtuka kidogo pale. Watu wanatamani kujua naye damu yake inaweza kusaidia watu wengine. Hapa anapima wingi wa damu kujua damu yake inaweza kuwasaidia watu wengine. Watu wanatamani kujua.
Sindano haina uzoefu ndugu zanguni. Sindano haina uzoefu.
Ile ya pale sasa kuchangia damu ndugu yangu itakuwaje?
Ngoja kwa tuvuke hii stage hapa. Maana hapa napimwa kiwango changu cha damu. Isije ikawa mimi ndo natakuwa niongezewe hapa.
Mbona kama unatamani zoezi liishie hapa hapa?
Acha wataalamu wafanye kazi yao. Ndugu yangu kama nilivyokuambia.
Naam, huyo ni afisa habari wa klabu ya Yanga ALLY Shaban Kamwe ambaye anafanya utaratibu wa kujua damu yake kwamba damu inatosheleza ama La, ni amejitokeza daktari anapima kujua kwamba damu yake inatosheleza. Bana, zoezi la damu upimaji unatakiwa kutoa bana. Damu yako inatosheleza.
Inatosha.
Damu inatosha eh?
Mbona kama una wasiwasi?
Nafuata taratibu. Hizi ni procedure, lazima mtu uzifuate. Ni procedure hizi.
Na unauliza mara mbili mbili.
Utani. Huyu mwamba anaipimisha hapa? Sio muungwana. Mambo tumeyapanga vizuri kabisa. Atakuwa sasa mimi ndo nitakuwa niongezewe damu. Kasema sasa inatosha, mimi ndo nitoe.
Inatosha tena na zaidi.
Kasema damu iko nyingi hapa nichangie. Bana, kwanza tuwapongeze sana sana Watanzania na mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza kwa wingi sana hapa makao makuu ya klabu ya Jangwani kwa ajili ya zoezi zima hili la kuchangia damu. Hili zoezi tumesema toka siku tunalizindua, halina itikadi yoyote ya mpira. Ni zoezi ambalo unakuja kwa uungwana wako, kwa mapenzi yako ya kumsaidia mwenzako ambaye anahitaji msaada. Na hii sio kwa sababu tu ya mtu ambaye yupo kitandani sasa hivi. Hata sisi hapa tujui baadaye yetu ipoje. Huenda tunafanya hili zoezi hapa baadaye na mimi nikahitaji huu msaada. Kwa hiyo ni jambo zuri, ninapongeze sana Watanzania ambao wameitikia hapa, mashabiki naona Young Africans ni wengi, lakini pia nimeona mashabiki wa timu nyingine pia wamekuja kuchangia damu. Ni jambo zuri na naomba liwe na mwendelezo kama hivyo. Watanzania wakisikia mahala kuna kuchangia damu, twende kwa wingi kwa sababu tunakwenda kuokoa maisha ya watu wengine.
Sawa, twende kwenye step nyingine sasa, kwa sababu ushaambiwa unafaa kuchangia damu, maana ulikuwa unakwepa kwepa.
Nipo. Mmenikamia.
So, hata engineer alikuwa anasema Ali kama vile anakwepa kwepa ile jambo.
Hivi Priva iko wapi?
River alikuwa hapa, nimesikia kaenda Mloganzila.
Nimeambiwa yeye anaenda kuongoza zoezi la Mloganzila.
Anaenda kutoa kule. Sawa, haina shida.
Kikubwa aje na kadi
Kadi ya
ile ukishachangia ile uko nayo.
Ya ukishachangia sio unapewa kadi.
lazima.
Sawa, afisa habari na yuko hapa
Naam, huyo ni afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye yuko hapa anasubiri step nyingine ya upimaji kujua nini kinachofuata, nini anachotakiwa kufanya kwa ajili ya zoezi la upimaji wa damu. Lakini kwa hatua za awali ameshakamilisha, kilo zake zinaonekana ziko imara na damu yake inaonekana ipo ya kutosha na uwezo wa kuwasaidia na watu wengine kwenye eneo hili. Watu wengi na kuna maswali anahojiwa kwa ajili ya kujua nini kimejiri, nini kinachotakiwa kufanyika na nini kwa ajili ya kukamilisha zoezi la upimaji. Zoezi la upimaji linaloendelea kwenye viwanja hivi vya Jangwani. Yanga wameendelea kuwahamasisha watu, wameendelea kuwaita watu kwa ajili ya kuja kujitokeza kwenye zoezi hili la upimaji wa damu. Ni eneo la Jangwani. Mashabiki, wananchi mbalimbali wamejitokeza wakiwa wanaongozwa na watu mbalimbali, lakini kama unavyoona kwenye picha yako sasa, anayefanyiwa taratibu zote kwa ajili ya kwenda kuchangia damu ni ALLY Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga, na amekuwa akiwa kama na mashaka hivi, lakini imekuwa sio shida kwake kwa sababu vigezo vya awali vyote amekamilisha na anatakiwa kwenda kupima tu.